Karibu ndugu mtazamaji katika YouTube channel yetu Kivulini Maternity Center. Utakuwa nami Dr. Brighton Nyumayo katika elimu ya afya. Leo tutajifunza kuhusiana na maumivu wakati wa ujauzito, maumivu ya kichwa wakati wa ujauzito. Kwanza, maumivu ya kichwa ni hali ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote, lakini mama mjamzito mara nyingi katika muhula wake wa kwanza wa mimba, ambao tunasema muhula wa kwanza ni kuanzia mimba inavyotungwa hadi miezi 3 ya mimba. Kwa kipindi hicho mara nyingi kunakuwa kuna mabadiliko ya homoni kwa ajili ya utungwaji wa ujauzito. Mabadiliko hayo ya homoni ambayo yanasababisha kupungua kwa kiasi cha homoni ya estrogen. Kwa yale mabadiliko hayo yanasababisha mama mjamzito anapata maumivu ya kichwa. Kwa kipindi cha muhula wa kwanza wa mimba mara nyingi mama mjamzito anapata zile dalili za kutapika, lakini moja dalili ambayo anaipata ni dalili ya kichwa kuuma. Kwa kipindi hicho ni kawaida kabisa mama mjamzito anaweza akapata hizo dalili. Lakini pia baada ya hapo kuna wale wagonjwa ambao wanakuwa na kipanda uso katika baada ya muhula wa kwanza, kichwa kinaweza kikaongezeka kuuma au akaona kipindi cha ujauzito kichwa hakimuumi kabisa. Kwa pia hiyo ni moja ya sababu mama ambaye anakuwa na kipanda uso kabla ya ujauzito anaweza akaongezeka kuwa na maumivu makali zaidi kipindi cha ujauzito. Lakini kuna visababishi vingine ambavyo vinamsababisha mama huyu kupata maumivu makali ya kichwa. Mojawapo kwanza, kutokupata muda wa kupumzika wa kutosha. Mama anakuwa hapati muda wa kutosha kupumzika, anakuwa katika hatari ya kupata maumivu makali ya kichwa. Lakini kuna wale mama ambao wamezoea kunywa kahawa au kunywa hivi vinywaji vya cola ambavyo vinakuwa vina caffeine, hizi energy drink ameshazoea kunywa kabla ya ujauzito. Kwa hiyo unakuta kipindi cha ujauzito kikifika, endapo anakuwa atumii hivyo vitu, anakuwa labda amezuiwa kutumia kama hizi energy drink au nini au vinywaji vya cola hatumii sana, anapata ile kama withdrawal syndrome. Kwa hiyo anapata zile dalili kwa sababu ya kukosa kile kitu ambacho alikuwa amezoea kukitumia. Hiyo pia ni moja ya sababu. Lakini pia kutokunywa maji ya kutosha au kutokuwa na maji ya kutosha mwilini inaweza ikasababisha. Lakini pia upungufu wa sukari nao unaweza ukasababisha mama mjamzito kupata maumivu makali ya kichwa. Lakini pia kuna dalili nyingine, kuna sababu nyingine ambazo zinasababishi, ambazo ni dalili ambazo za magonjwa tofauti tofauti. Mojawapo ni ugonjwa wa malaria. Kwa mama anaweza akawa anaumwa malaria, anaweza akawa anaumwa UTI, au anaweza akawa anauma kuziba kwa sehemu ya pua ama sikio ama jino, pia ikamsababishia maumivu makali ya kichwa. Kwa hizo ni dalili, ni vitu ambavyo mama mjamzito anatakiwa awe navyo makini. Lakini pia macho. Macho ni moja ya kisababishi kikubwa sana. Sana sana hasa mama anavyokuwa anakaa muda mrefu kwenye TV au anakaa muda mrefu kwenye kompyuta, hiyo nayo pia inaweza ikamletea changamoto ya kupata maumivu makali ya kichwa. Lakini kuna zile dalili ambazo zikiambatana na kichwa, mama mjamzito anatakiwa achukue tahadhari kubwa sana. Dalili hizo ni zifuatazo. Mfano, mama mwenye presha ya mimba, au mama mjamzito anaweza akapata presha ya mimba kuanzia wiki 20 ya mimba kwenda mbele. Akipata presha ya mimba anaweza akaambatana na dalili nyingine. Dalili kuvimba miguu, akapata maumivu makali kwenye chembe ya moyo, akapata macho kuona giza, lakini pia akawa anapata na hiyo hali ya maumivu ya kichwa. Hiyo pia ni dalili mbaya sana ambayo mama huyu anatakiwa yani akipata dalili ambazo hizo dalili zikaambatana na kichwa kuuma, anatakiwa amuone daktari kwa ajili ya kupata ushauri wa kiafya, vipimo ili kuweza kugundulika kwamba huyo mama hana presha ya mimba. Kwa hiyo kichwa kuuma kwenye ujauzito inaambatana sana na hiyo changamoto ya presha ya mimba. Na mama pindi anapokuwa na dalili za presha iko juu na kichwa kinauma, au kichwa kinauma lakini na hizo dalili nyingine ambazo nimezitaja, ni vyema akaenda hospitali kwa ajili ya kupata matibabu, kupata vipimo ili kuweza kugundua changamoto hasa ni kitu gani. Lakini shida ya pili ni upungufu wa damu. Mama wajawazito wanakabiliwa sana changamoto ya kupungukiwa damu. Na moja ya dalili za mama akipungukiwa damu sana ni kichwa kuuma sana. Kichwa kinauma, lakini pia anakuwa na dalili nyingine ambazo zinakuwa zimefuatana na maumivu ya kichwa. Dalili hizo ni zifuatazo. Mama anakuwa amekaa anasikia moyo wake unaenda mbio sana. Nasema mapigo ya moyo anayasikia yanaenda kwa kasi kupita hali ya kawaida. Kwa kawaida ukikaa utakiwa kusikia moyo wako ukiwa unadunda, lakini mama aliyepungukiwa na damu anakuwa na mapigo ya moyo yameenda kwa kasi sana. Lakini mama huyu anakuwa anasikia kizunguzungu. Kichwa kinamuuma, lakini akiwa anatembea anasikia kizunguzungu. Kwa hiyo ukishapata hizo dalili pamoja na kichwa kuuma, inaendana kabisa na upungufu wa damu.
Lakini dalili nyingine tunasema ni kuchoka kwa haraka. Kwa kawaida labda mama alikuwa akifanya shughuli zake tu kidogo achoki, lakini mama akiinuka tu kwenye kochi akatembea umbali mfupi anasikia kuchoka, labda anasikia kupata shida ya kupumua, anapumua haraka, lakini pia anaambatana na maumivu ya kichwa. Hiyo hasa kabisa inaambatana na upungufu wa damu. Kwa hiyo pia kichwa kuuma kinaambatana na upungufu wa damu, lakini pia inaambatana na presha ya mimba. Kwa hiyo vitu gani vifanyike ili mama mjamzito asipate maumivu makali ya kichwa? Kama nilivyosema katika muhula wa kwanza hizo dalili zipo. Mama mjamzito pia anaweza akatumia dawa za maumivu, lakini si kila dawa ya maumivu ni salama kwa mama mjamzito. Kwa hiyo dawa ambayo sana tunaipendekeza ni paracetamol. Anaweza akatumia paracetamol kwa ajili ya maumivu, lakini kuna dawa kama aspirin, dawa kama ibuprofen, zile brufen, zile dawa sio nzuri sana mama mjamzito kuzitumia kwa sababu zinaweza zikaleta madhara kwa mtoto pia. Kwa hiyo mama mjamzito anatakiwa awe makini sana na dawa za maumivu anazotumia kipindi cha ujauzito, ni tofauti na zile ambazo anaruhusiwa kutumia kabla. Kwa hiyo dawa za maumivu zinasaidia kupunguza maumivu ya kichwa kama sehemu ya tiba. Lakini kitu kingine, mama anatakiwa apate muda wa kutosha wa kupumzika. Lakini pia akipumzika sana maumivu ya kichwa yanaweza yakawa makali. Kwa hiyo apate ule muda masaa 6 hadi 8 ya kupumzika ni muhimu sana. Kuanzia masaa 6 hadi 8 ni muhimu sana kwa kupumzika. Lakini pia kunywa maji ya kutosha. Anatakiwa ahakikishe mwili wake muda wote una maji ya kutosha ili asiweze kupata maumivu makali ya kichwa. Kama nilivyosema, upungufu wa sukari, mama mjamzito anatakiwa awe anakula kwa sababu yuko yeye na yuko na mtoto, mtoto anahitaji sukari. Kwa hiyo ni rahisi kupungukiwa pia na sukari. Kwa hiyo anatakiwa awe anakula mlo wake kamili kama ni milo mitatu, lakini pia ile milo midogo midogo pia ni muhimu kwake. Kitu kingine ambacho nimesema ni kutokukaa muda mrefu kwenye screen au kwenye TV au kwenye simu hizi smartphone, anakaa muda mrefu. Lakini pia anakaa muda mrefu kwenye kompyuta, anayachosha macho. Akiyachosha macho anakuwa na hizo, lazima atapata dalili kali, dalili ya maumivu ya kichwa. Lakini pia kuna wale wenye kipanda uso. Wale wenye kipanda uso lazima waachane na vile vitu ambavyo vinawapelekea wao kupata ile hali ya maumivu makali ya kichwa. Mfano kama kuna vyakula kama chocolate, mama akiwa anakula hizi chocolate anakuwa anapata maumivu makali ya kichwa. Lakini pia vyakula vya kusindikwa. Vyakula vya kusindikwa kuna vitu ambavyo huwa vinawekwa vya kemikali ambazo zinawekwa kwa ajili ya kuvihifadhi. Zile kemikali pia huwa zinasababisha au zinapelekea kuchochea kile kipanda uso kuweza kutokea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Lakini pia yale magonjwa ambayo nimeyataja kama malaria, UTI na magonjwa mengine ambayo nimeyataja kama sinusitis, kuziba kwenye vimirija midogo midogo vya kwenye pua, maumivu ya jino na sikio, ni magonjwa ambayo yanatakiwa kutibiwa ili kuondoa maumivu ya kichwa kwa mama mjamzito. Inapofika mama mjamzito kapata maumivu ya kichwa yanaendelea kuuma pamoja na kutumia na dawa za maumivu, ni vyema akamwona daktari. Lakini pia kwa presha ya mimba pamoja na upungufu wa damu, mama mjamzito anatakiwa azingatie sana kunywa zile dawa za kuongeza damu ili kuhakikisha damu yake iko vizuri. Hiyo inamlinda yeye asipate hizo dalili kama nilizozitaja, lakini pia wingi wa damu, damu inapokuwa ya kutosha kwa mama mjamzito ni muhimu sana. Lakini kwa mama ambaye ana presha ya mimba, ni vyema akipata dalili ya kichwa kuuma mjamzito yoyote akienda hospitali, kitu cha kwanza ni presha ya mimba kuangaliwa. Kwa mama anapokuwa na presha ya mimba anatakiwa afuate mlolongo wa matibabu kadiri ya maelekezo ya wataalamu. Na akienda kwenye kituo cha afya chochote ambacho kinatoa huduma za mama na mtoto, atapimwa presha na kupatiwa hizo huduma nyingine. Mwisho kabisa, tunatakiwa tufahamu kwamba kufata ule kuepuka msongo wa mawazo kama nilivyosema. Kwenye baadhi ya visababishi sikutaja, lakini msongo wa mawazo ni moja ya visababishi. Kwa kuepuka kuwa na vitu ambavyo vinaleta mama msongo wa mawazo itasaidia sana. Mwisho kabisa, napenda niwashukuru, lakini na kuwakumbusha muweze kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kuendelea kupata elimu zaidi. Karibuni sana.